Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiban washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Innama harrama alaykumul maytata wad-dama wa lahmal khinziri wama uhilla lighairi llahi bih waman ittara ghayra baghin wala 'adin fa inna Allaha ghafurur rahim. Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun mata'un qalilun wa lahum adhabun alim. Wa ala alladhina hadu harramna ma qasasna alayka min qablu wama zalamnahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Thumma inna rabbaka lilladhina amilu su'a bijahalatin thumma tabu min ba'di dhalika wa aslahu inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikina shakiran li an'amihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Wa atainahu fid dunya hasanah wa innahu fil akhirati lamina salihin. Thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Innama ju'ila as-sabtu 'ala alladhina ikhtalafu fihi wa inna rabbaka la yahkumu bainahum yawma al-qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Wa in 'aqabtum fa'aqibu bimithli ma 'uqibtum bihi wa la in sabartum lahuwa khairul lis-sabirin. Wasbir wama sabruka illa billah wala tahzan 'alayhim wala taku fi dayqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Hivi ndivyo sura inavyohitimisha. Tumelisoma pande refu kidogo, hatujui kama tunaweza tukalitafsiri lote kwa muda tulionao au tukabaki na baadhi. Tutapita mengine kwa haraka haraka kwa sababu yamejirudia rudia. Nafikiri tunaanza innama harrama alaikum almaitat, au tunaanza ile niliyosoma fakulu mimma razaqakumullah. Fakulu mimma razaqakumullah, basi kuleni kutokana na vile ambavyo amekupeni riziki Mwenyezi Mungu, halalan tayyiba, hali ya kuwa ni halali nzuri. Huo ndio mtiririko, kwa sababu huku nyuma imeonekana kuwa watu hawataki kuzifuata zile taratibu za Mwenyezi Mungu katika maisha, katika vyakula na mambo mbali mbali. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema fakulu, basi kuleni, mimma razaqakumullahu, katika vile alivyokupeni riziki Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo katupangia utaratibu wa kula, na yeye ndo kaviweka vitu ambavyo sisi tunaweza tukala, lakini vile vile kasema hivi mnakula, hivi msile, hivi mnaruhusiwa kula, hivi hamruhusiwi kula. Sheria kaiweka yeye. Binadamu hawezi kujitungia mwenyewe sheria ya uhalali na uharamu kimsingi, kwa sababu kuna kuwa na conflict of interest, kuna mgongano wa kimaslahi.
Kwa sababu binadamu akiachiwa mwenyewe kujitungia sheria ya vya halali na vya haramu katika kula, atajipendelea tu. Atajipendelea, kiambua vipi tu nguruwe tule tusile, ataangalia ikiwa anamtamani atasema tule, ikiwa hamtamani atasema tusile, kwa sababu yeye ana maslahi katika lile jambo. Kwa hivyo atatunga sheria zile kwa mujibu wa maslahi yake. Kitu kizuri kinaweza kusaidia kumuongoza ni kwamba ikiwa kitu kina madhara atakikataa kwa sababu kina nini? Kina madhara. Kwa hiyo mtazamo wa dini ni kwamba vitu ambavyo ni haramu kuvifanya visemwe na Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa njia ya wahi, na vile ambavyo ni halali vile vile visemwe na Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa njia nini? Kwa njia ya wahi, kwa sababu Mwenyezi Mungu hana maslahi anayoyapata katika kuhalalisha wala kuharamisha. Ataangalia maslahi yetu sisi katika halali na haramu, lakini sisi wenyewe tutajipendelea. Ndio kawaida. Chukulia mfano wa mgonjwa tu, kama hajakatazwa na daktari chakula hakiachi mpaka daktari amwambie bwana, wewe ni mgonjwa wa sukari, halua usitumie. Lakini kama hajaambiwa na daktari, sema kidogo kidogo haina neno, kwa sababu ana hamu ya vile vitu. Kwa hivyo kwa mtazamo wa dini, mwenye kupiga marufuku na mwenye kuruhusu ni mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata mtume naye aambiwe na Mwenyezi Mungu kwamba hichi ruhusu, hichi kataza. Kwa kimsingi anayehalalisha na kuharamisha ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndio mtazamo wa dini. Basi anasema fakulu, basi kuleni, mimma razakakumullahu, katika alipokupeni riziki Mwenyezi Mungu. Halalan, ni halali, yani ruhusa ya kidini ndio halali. Halali maana yake ni ruhusa ya kidini. Tayyiban, tena nzuri. Kwa hivyo hapa pana msingi wa kisheria na msingi wa kimanufaa. Msingi wa kisheria ndio kusema halali, yani ruhusa kutumia. Lakini msingi wa kimaslahi ni tayyiban, ni kitu kizuri, kitakupa faida wewe. Kitu kibaya kitakudhuru. Kwa hivyo vitu hivyo alivyovihalalisha Mwenyezi Mungu vinakuwa ni vizuri. Washukuru, na shukuruni neemata Allahi, neema za Mwenyezi Mungu. Maana hizi lazima kuzifanyia shukurani. Sasa umeruhusiwa, lakini ushukuru, kwa sababu Mwenyezi Mungu angeweza kukataza hata kama itakuwa kuna maslahi kwako, akwambia sitaki ufanye, itakuwa tatizo kubwa sana. Utafanya kwa kushindana, lakini umekatazwa. Kwa hivyo umshukuru Mwenyezi Mungu kwamba katuruhusu. Ndio hii hoja yetu dhidi ya wale watu wa imani nyingine ambao hawataki kula vitu vinavyotoka damu. Wao hawataki kula samaki, hawataki kula kuku, hawataki kula mbuzi, ng'ombe, kondoo, yoyote anayechinjwa anayetoka damu, wasema wao wanakula miti, mboga mboga basi. Nikutana naye mmoja katika hao, yeye anasema ni haramu kabisa, ni marufuku kwa imani yake kula chochote ambacho anaamini labda kina roho. Kwa hivyo yeye nyama hali, samaki hali, kuku hali. Basi palikuwa pana kikundi cha watu hivi na nini, kidogo akataka kuleta uchokozi, hasa nyie Waislamu nyie mnakula tu kila kitu, mnachinja tu, mnakula tu. Akashambulia shambulia pale, nikamsikiliza. Nikaambia, wewe hoja yako nini kwamba tusile ng'ombe, mbuzi, kondoo, ndege au kuku, samaki? Hoja yako nini? Nataka hoja yako iliyokuridhisha unipe. Akasema vina roho hivi, tunatoa roho za watu. Kwani sisi tungekubali kama kuna viumbe wengine wakubwa watuchinje? Tungekubali, si tungesema wanatuonea? Basi sisi tunawaonea wale. Nikamwambia haya, sasa tule nini? Nikamwambia tule miti, majani, mboga mboga, nini, nafaka. Nikamwambia kwani nani kakwambia mti hauna roho? Wewe umeambiwa mti hauna roho, nani kakwambia mti hauna roho? Kama umesoma science ndogo tu, kuna kitu kinaitwa living things na non-living things. Kuna vitu vyenye kuishi na vitu ambavyo haviishi. Mti umo katika living things, katika vitu vinavyoishi, na alama yake ya kwanza ni growing, unakuwa. Kitu chote kinachokuwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kinaishi. Mti si unaanza na mbegu alafu unakuja kuwa kimti mdogo mpaka unakuja kuwa mti mkubwa. Kwa nani alikwambia hauishi mti? Na isitoshe mti unavuta hewa. Hiyo nayo ni alama ya pili, breathing, uvutaji wa hewa ni kielelezo tena, feature ya living things, ni sifa ya kitu kilicho hai. Unavuta hewa na kutoa hewa. Miti inavuta carbon dioxide, inatoa oxygen.
Sisi tunafanya kinyume chake, tunavuta oksijeni tunatoa carbon dioxide. Kwa hivyo miti inaishi, na ndio pia miti inakufa, miti inapata maradhi, miti inatiwa madawa. Kwa hivyo ikiwa hoja yako kwamba tunatoa roho au tunakula viumbe vingine vinavyoishi, basi usile hata miti, ukae mpaka ufe. Utaishi vipi? Wewe umezaliwaje bila watu kula? Kwa hivyo hakuna hoja. Hoja ni kwamba mwenyewe aliyeumba ulimwengu na vilivyomo karuhusu hajaruhusu, basi hapo tupenye hoja. Alichokiruhusu tutakula, asichokiruhusu tutakiacha, basi. Na jambo la pili, manfaa, maanake kikiwa hakina kudhuru utakiacha, hakikudhuru utatumia. Ukiambiwa mayai anakudhuru, acha kula mayai. Ukiambiwa pweza anakudhuru, acha kula pweza. Wewe tu, lakini anayekudhuru asiyemdhuru aendelee. Fakulu, basi kuleni, mimma razakakumullahu, katika alokupeni riziki Mwenyezi Mungu, halalan tayyiba, iwe ni ruhusa tena ni kizuri. Kwa hivyo kitu kitakuwa ni kizuri kwako, kichukua kibaya usile. Washukuru ni'mata Allahi, na zishukuruni neema za Mwenyezi Mungu. Hizo ni neema, lazima mshukuru, kwa sababu kama si ruhusa yake mngepata matatizo makubwa sana. Kwanza wengine mngekuwa hamjui kipi cha kutumia, kipi cha kuacha, lakini halafu binadamu mngetofautiana sana. Kama si ruhusa ya Mwenyezi Mungu mngetofautiana sana, maana kila mmoja angetumia akili yake. Yule anaishi katika mazingira ya bahari au mito au ziwa, angeona vile vya baharini na vya kwenye maji ndio vya kuliwa, vingine vyote haviliwi. Yule ambaye anaishi katika ardhi kavu ana mifugo, angeona vya kuliwa ni vile vya mifugo, vingine si vya kuliwa. Na ukitaka kujua hiyo, tizama mapendekezo ya watu tu. Kuna watu katika visiwa vyetu hivi hawali nyama ya ng'ombe mpaka iwe ni sikukuu au kayafuma maulidi mahala au harusi. Muda wote anachezea vumba tu basi, ndo maisha yake na ndo kitoweo rahisi kwake. Na kuna mtu anaishi mahala hajala samaki miaka 10 mpaka miaka 20 anapika hajala samaki, yeye ni nyama tu kwa kwenda mbele. Wapo. Sasa ingekuwa wanaachiwa watu waamue wenyewe kipi cha halali na kipi cha haramu, kila mtu angeamua kwa mujibu wa mazingira yake. Yule ambaye hapati samaki angesema samaki haliwi. Nilikutana na Masai mmoja hali samaki. Wamasai wengi hawali samaki, kwa taarifa yenu, wengi sana. Labda sasa hivi kidogo hao waliokuja kuja huku wakachanganyika na watu wengine. Sasa Masai wengi sana hawali samaki. Yule Masai mmoja akasema, nyie mnakula zile nyoka, nyoka za baharini. Yaani anaona nyoka, hasa wale mikunga ndo kabisa, anaona yeye ni nyoka tu. Sasa ikiwa watu wataachiwa kwa mawazo yao wataamua tofauti. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaleta sheria kwamba hivi ni halali na hivi ni vya haramu, ili watu wasifikirie kuamua kwa mawazo yao peke yao. Basi shukuruni neema za Mwenyezi Mungu alizozileta kwenu. In kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa nyinyi peke yake mnamwabudu. Ikiwa nyinyi peke yake mnamwabudu, basi mfate mwongozo kutoka kwake yeye peke yake ambaye mnamwabudu, juu ya kipi cha halali na kipi cha haramu. Sasa kama mnaabudu vingine, mtafuata miongozo mbalimbali. Ndio yale maneno ya Kiswahili, milunzi mingi humpoteza mbwa usasini. Yule mbwa anatakiwa awe anatomezwa na mtu mmoja tu, na anaambiwa basi, anakatazwa na mtu mmoja tu huyo huyo. Lakini kwa kila mmoja su su shu, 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 mwisho atababaika, ataka kitako kutazameni tu. Nasikiliza amri ya nani sasa? Amri ni ya mmoja tu. Kwa hivyo na hapa amri ni ya Mwenyezi Mungu peke yake. Ikiwa mnamwabudu peke yake, basi mumshukuru sana kwamba yeye peke yake ndo anaweza kukwambieni hichi halali na hichi haramu, kwa sababu ndo kaviumba yeye, mali yake, karuhusu vitumike na pengine kakataza visitumike. Hiyo ilikuwa ni aya ambayo inamalizia yale yaliyotangulia huko nyuma. Lakini Mwenyezi Mungu anasema sasa, innama harrama alaikum, ndo yale ya kwamba alivyokuharamishieni sasa ndo anavitaja. Na hapa ndo unakuja kuona hoja ya Abu Hanifa inapokuwa inasimama kidete kweli kweli kwenye Qur'an. Yeye anasema haramu ni haya yaliyotajwa tu, vitoweo haramu ni hivi vilivyotajwa hapa tu, hakuna kitoweo kingine chochote haramu. Labda iwe huwezi kutumia, marufuku, kina madhara, hayo masala mengine. Lakini haramu hasa ya Mwenyezi Mungu ni haya tu, hakuna mengine katika vitoweo anasema. Hebu tuone.
Aya inasema innama, hakika si vinginevyo, harama alaikum, ameharamisha juu yenu nyie Mwenyezi Mungu almaitata, kilichokufa chenyewe au mfu, nyamafu. Wazee wa zamani wakisema nyamafu, nyama mfu, yani iliyokufa yenyewe bila kuchinjwa. Hiyo ndio haramu. Msije tu mkajitilia nyewe haramu wakati mwingine, iliyokufa yenyewe bila ya kuchinjwa ndio almaita hapa, nyamafu. Maana akichinjwa si atakufa vile vile. Yule haitwi maita kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, yule anaitwa madhbuha, kachinjwa. Maita ni yule ambaye kafa mwenyewe, matat hatfa anfi, kimekufa chenyewe bila ya kuchinjwa. Na vile vile kesi za kuwinda zinakuja katika maeneo yake, mtaziona. Ipo ruhusa katika vile vilivyo, maana kilichowindwa nacho kinakuwa hakijachinjwa. Baadhi yao wanakuwa hawajachinjwa. Unaweza kumwahi ukamchinja, unaweza usimwahi, na vile vile unaweza kumwahi lakini usiweze kumchinja kwa jinsi alivyo na nguvu na mkali. Yote yanawezekana, anaweza akakuua. Kwa hivyo inama, hakika si vinginevyo, harama alaikumul maitata, kaharamisha kwenu kilichokufa chenyewe, wadama, na damu. Damu utashangaa kwa nini hapa imeingia damu, na sisi tunazungumzia vitoweo, nyama. Jibu ni kwamba wako watu zamani na mpaka sasa wanaitumia damu kama chakula na kama kitoweo. Anaweza mnyama akatobolewa wakachinjwa, alafu damu ikatiwa kwenye chombo. Hizo jamii nyingine nakwambieni wanakuwa na mishale membamba tu kama spoke ya baskeli, alafu wanamtoboa hapa kidogo tu kwenye mshipa wa shingo, mwingine wote mkubwa, alafu wanaweka kibuyu kile, ile damu inakuwa kama vile inarukia kama maji, kama vile mkojo unaotoka kwa wembamba sana, shwa, inaingia kwenye kibuyu kile mpaka anapofikia mwenyewe kiasi chake anachotaka, ana dawa yake anampaka yule, panaziba pale, alafu anamwachia anakwenda zake. Anakuwa tu kama vile wewe ulipokwenda kutolewa damu unataka kusaidia mgonjwa. Yule atakuwa mzima lakini kapungua damu yake. Wewe unamuona mkadiria huyu sasa hivi ana damu nyingi. Alafu ile damu wengine wanakunywa pale pale moto moto. Kuna wengine anamtoboa alafu anaweka mdomo sasa anafyonza yeye. Anakunywa. Wengine wakisha ile wanaitia chumvi kidogo au kitu fulani, inatikiswa inaachwa ipo, ikipoa wakati mwingine inakuja inakuwa tepe tepe kama uji uliolala hivi, kama pudding hii, kama ice cream hivi. Alafu wanafanya kitoweo, wanakula na kitu kingine. Kuna kisusio, kuna nini, kuna mambo mengi huko. Sasa damu inaliwa kama chakula na watu wengine wanakunywa kama kinywaji. Wengine wanaitia kwenye bakuli wanailaza mpaka asubuhi, inapata baridi inaganda, alafu wanakula kwa kijiko. Nimeona kwa macho yangu, si kwa sababu ya kusimuliwa na watu wengine, nimeshuhudia. Kwa hivyo damu inageuka kuwa ni kitoweo, inageuka kuwa ni chakula. Na inaonekana hata mabedui walikuwa wakifanya hivyo. Ndio maana Qur'ani ikasema wadama, na damu, walahma alkhinziri, na nyama ya nguruwe, katika vitoweo vilivyoharamishwa, na nyama ya nguruwe, lahma alkhinziri. Na hapa ndio panapotaka mazingatio kidogo. Niliwahi kumwambia mtu mmoja, lakini akawa mbishi mbishi, msomi mwenzangu. Swali lilikuja, nilimuuliza kwa nini huku kasema harama alaikumul maitata, hakusema lahma almaitati, hakusema nyama ya kilichokufa chenyewe, kasema tu kilichokufa. Halafu hapa akasema damu, lakini huku akasema lahma alkhinzira, hakusema wal khinzira, na nyama ya nguruwe. Hakusema kakuharamishieni nguruwe, kaharamisha nyama ya nguruwe. Kwa nini aseme hivi? Asitaje tu nguruwe kwa ujumla wake. Na hili lilikuja kwa sababu gani? Kwa sababu palikuwa na mzozo mkubwa pale Dar es Salaam juu ya michicha inayolimwa kwenye mabonde mabonde yale, bonde la Msimbazi, mabonde mengine kule Temeke, Kuna baadhi ya watu walikuwa wanatumia kinyesi cha nguruwe kama mbolea ya ile michicha. Na michicha ikipata mbolea ya kinyesi cha nguruwe, kwa utafiti wao wanasema inanawiri zaidi, inanyanyuka juu, Alafu majani yake yanachanuka sana, yanakuwa mapana. Sasa wakaanza kusema, je, mchicha huu utakuwa halali kwa sababu umetumia kinyesi cha nguruwe kama mbolea? Ukawa ubishi mkubwa kwenye kikao, na mimi nilikuwa nimehudhuria kikao hicho. Nikaambia ngojeni, kwani ikiwa kitatumika kinyesi cha mbuzi au cha ng'ombe, tutatoa fatwa gani kwamba mchicha huo halali au haramu? Tutasema halali. Kwani kinyesi si kinyesi na ni najisi? Kwani kinyesi cha nguruwe najisi na kinyesi cha ng'ombe nacho si najisi? Na kinyesi cha mbuzi nacho si najisi? Sasa iweje kwa kinyesi cha nguruwe mchicha uwe haramu, lakini kwa kinyesi cha ng'ombe mchicha huo au cha mbuzi huo uwe halali? Kwa hoja ipi? Halafu mbolea inafanya kazi kwenye ardhi, panaingia mazagazaga mangapi kwenye ardhi huko? Unayajua wewe? Tusiwatie watu mushkeli katika suala la mbolea. Mbolea ni mbolea, hata kinyesi cha binadamu ni mbolea na ni najisi, na wala hairuhusiwi kula kinyesi cha binadamu. Lakini na hapa ikasema walahmal khinziri, na nyama ya nini? Ya nguruwe. Je, mifupa ya nguruwe ikitumika kama marungu ya mlinzi kumpiga mwizi itafaa? Manake haikusemwa na nguruwe, imesemwa na nyama ya nguruwe ndio iliyoharamishwa. Mifupa haijazungumzwa. Ingesema tu nguruwe, tungesema kila kitu kinachotokana na nguruwe. Kuna maneno mengi katika mjadala huu nimeigusa na najua italeta chemsha bongo kubwa, na pana kamera hapa, lakini mimi sishughuliki sana. Wama uhilla lighairi llahi bi, na kilichonyanyuliwa sauti kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu kwa kitu hicho, yani kilichochinjwa bila ya madhumuni ya Mwenyezi Mungu, ndio maana yake. Na kilichochinjwa bila ya madhumuni ya Mwenyezi Mungu ndio wama uhilla. Lakini uhilla asili yake ni kunyanyuliwa sauti, kama sisi tunapochinja sema bismillah wallahu akbar. Sasa baada ya kusema mtu bismillah Allahu akbar, akataja mizimu yake, kwa mizimu ya mababu, kapaza sauti, kanyanyulia sauti kwa jambo jingine lisilokuwa nini, lisilokuwa Allah. Uhilla asili ya ahalla ni kupaza sauti, kuinyanyulia sauti, yaliyonyanyuliwa sauti kwa ajili yasiyokuwa Mwenyezi Mungu, yaani vilivyochinjwa kwa madhumuni yasiyokuwa ya Allah, ama kwa ajili ya mzimu. Na wengine wakasema mpaka hii chinjo kwa ajili ya kupunga, kwa ajili ya majini, sijui mashetani, kwamba tunakuchinjia mtu. Mfano jini linamsumbua mtu, wewe sasa basi ili nataka kuchinjiwa, tunakuchinjia bwana mbuzi wako uliotaka, eh? Sasa hapa huyu mbuzi anachinjwa kwa ajili ya ili jini. Hizo zote zitakuwa ni sehemu ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa hivyo haitofaa kula chakula hicho. Na kilichonyanyuliwa sauti kwa ajili ya sikuwa Mwenyezi Mungu au kilichochinjwa kwa madhumuni ya soko ya Allah. Narudia hapa, panataka utulivu. Innama, hakika si penginevyo, harrama alaikumul maitata, kaharamisha kwenu nyamafu, yani mnyama aliyekufa mwenyewe, huyu ndio haramu. Kule kwenye Almaida kuna mengi. Je, ikiwa kawindwa na mnyama mwenzake halafu akafa, ikiwa mnyama huyu hakulelewa, hakufugwa na binadamu, akatumwa kwenda kumkamata yule mnyama mwingine, kajitafutia mwenyewe kitoweo chake tu, akifa kwenye mikono yake hairuhusiwi kumla. Lakini ukiwahi ukamkuta hai, pengine kamnyofoa nyofoa, lakini bado yuko hai, ukawahi kumchinja, utaruhusiwa kumla, kwa sababu wewe sasa ndio uliowahi kumchinja. Lakini tukifika huko yataelezeka kwa namna mbalimbali. Hali kadhalika na silaha na mambo mengine yana mijadala mirefu. Harama alaikumul maitata, ameharamisha juu yenu kilichokufa chenyewe. Wadama, na damu. Na tukasema hii damu kwa namna gani? Tukaelezea namna ambayo watu wanatumia damu sana katika kunywa, na wengine ndio wanachagawa, anataka damu. Wengine katika ngoma za pungwa hizi, anamchukua kuku anamtia shingoni, anamtia kwenye mdomo, anamtafuna kwa meno, alafu anafyonza damu, alafu anasema jini ndio limekunywa damu. Iwe jini iwe nani, lakini damu imeingia kwenye mdomo wako na imo ndani ya tumbo lako, ni haramu.
Hairuhusiwi katika dini ya Kiislamu. Walahma alkhinziri, na nyama ya nguruwe. Tumesema hapa kilichozungumzwa ni nyama, kwa sababu ndo ambayo inaliwa, vingine haviliwi katika nguruwe. Wa maana kile ambacho uhilla, kimenyanyuliwa sauti li ghairi llahi, kwa asiyekuwa Allah, bihi, kwa ajili yake, yani kimechinjwa kwa madhumuni yasokuwa ya Mwenyezi Mungu, kwa madhumuni hayo ya kupunga ya mashetani, ya mizimu. Kuna baadhi ya watu walizidi mno, hasa jamaa zetu, jamaa zangu mimi hasa wa Ansari Sunna, mwanzoni harakati zao zilipokuja za kupinga maulidi, wengine walikwenda mno wakasema na nyama iliyochinjwa kwa ajili ya maulidi pia haramu kula, kwa sababu uhilla li ghairi llahi bihi. Walizidi. Na iliyochinjwa kwa ajili ya dhikri, kwamba leo hapa tuna dhikri, tutakesha asubuhi tutapiga ubwabwa. Maanake jamaa wa dhikri wakisha kukohoa usiku sawa sawa, asubuhi wanakula kweli kweli. Wale jamaa wanaondoka sinia ya watu wanne na ila mtu mmoja peke yake. Alafu kwenda zake kukaa kitako chooni, anasoma gazeti huko anashusha mzigo bo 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 bo, Ula unakula mashallah, lakini na kazi ya kudhikiri ile sio mchezo. Sasa wakafika mahala akasema na wale wanyama wale wote haramu. Ile tena ilizidi. Wale hawakuchinjwa kwa ajili ya shetani au kwa ajili ya mizimu, wamechinjwa kwa ajili ya kitoweo, kuliwa chakula. Ile ni dhifa, karamu. Kinachochinjwa kwenye karamu hakijachinjwa kwa madhumuni ya sokuwa ya Allah. Madhumuni ni yale yale, so fakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba. Madhumuni ni yale yale tu. Sasa wewe kama hulitaki jambo usiharamishe kile chakula. Ukiharamisha kile chakula sasa umekwenda mbali. Sema tu kwamba mimi sikubaliana na maulidi ni bid'a, sikubaliana na dhikri ni bid'a, sawa, hizo si tatizo lolote. Lakini kusema chakula dhifa yake ni haramu na aliyechinjwa akachinjwa li ghairi llahi bihi, hiyo tena ni zaidi ya walipitiliza. Lakini alhamdulillah siku hizo wamefungwa speed governor kidogo, wamerudi na wamekuja hawa salafia wanawasumbua kwa kweli, yasumuna hum su al adhabi. Maana salafia yeye yule mtu wa mabida wala si adui yake, adui yake huyu mtu wa sunna na ndo alomzaa sunna, ndo ilowazaa wa jamaa, lakini sasa ndo wanawashambulia watu hao wa sunna. Mzoga huzaa funza. Haya, twendeni bwana. Wama uhilla lighairi llahi bi, na kile ambacho kimenyanyuliwa sauti kwa Allah, yani kimechinjwa kwa madhumuni ya sokuwa ya kula chakula cha halali wala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Yamechinjwa kwa ajili ya mizimu, yamechinjwa kwa ajili ya majini, yamechinjwa kwa ajili ya hizo nyingine. Lakini haya mengine yote, kwa mfano mtu anasherehekea ushindi wake wa kisiasa akaamua kuchinja ng'ombe, kwani anachinja si watu wale bwana? Kwa hivyo huyu hawezi kuambua chakula chake ni haramu kwa sababu hajachinja kinyume cha malengo. Malengo ni yale kwa halalisha kile chakula. Wewe hutaki basi usile, sema mimi sitaki sherehe hiyo, hilo si tatizo, huo ni uamuzi wako lakini usiharamishe. Sasa baada ya kutaja hayo makubwa ya haramu, unaona almaitatu wadamu walahmul khinziri wama uhilla lighairi llahi bi, vitu vinne hivyo: kilichokufa chenyewe, damu, nyama ya nguruwe na kilichochinjwa kwa madhumuni yasiokuwa ya Allah. Vitu vinne hivyo haramu katika vitoweo tunazungumzia. Lakini inakuja famanidhturra, basi atakayedhurika. Wale wazee wa zamani wanasema atakayesongwa, yani atakayepata tabu. Lakini asili ya turra kudhurika inatokana na dharra ya dhurru, itarra turra asili yake kwa mabnul majhul. Uturra maana yake kapata madhara. Akipata madhara kuwa kama hakula, sasa ndio tunatafsiri vile atalazimika, kama hakula atakufa, au ana maradhi, kama hakula yatazidi maradhi hayo. Ndio ile dharura tunaiita dharura, ndo atakayelazimika sasa, kwamba imemlazimu ale kilichokufa chenyewe, au imemlazimu anywe damu, au imemlazimu ale nyama ya nguruwe, au imemlazimu ale hicho kilichochinjwa kwa ajili ya mizimu. Kiwango sasa cha ulazima, na huo ulazima wenyewe tunaueleza vipi? Hapo ndo kila mmoja katika wanazuoni amekwenda kivyake. Nitataja rai kama mbili hivi zinazotofautiana kidogo za wanazuoni katika swala la mtu aliyelazimika au aliyedharurika mpaka akaruhusiwa kufanyaje kula hayo tuliyosema. Faman turra, basi atakayedharurika, kwanza awe kadharurika kweli, manake iwe ni dharura. Kama hakufanya hivyo patatokea madhara. Hilo la kwanza. La pili, Ghaira baghin, si mwenye kuvunja sheria, si mwenye kuvunja sheria. Baghin, baghin manake ni muasi. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah. Ghaira baghin, si muasi, hafanyi yale mambo kwa kuivunja sheria, kwamba mimi nakula bwana we, haramu haramu. Huyu sasa ana tatizo. Au katoroka anashindana na utawala, ye mwizi, jambazi, alafu anataka kukamatwa, akaenda kaka porini, alafu ikawa ana njaa, akakutana na nguruwe. Huyo naye atakula tu, lakini bado itakuwa ni makosa kwake, kwa sababu tokea hapo kimsingi kajitia katika mazingira hayo kwa makosa. Kwa hivyo bure tu, yeye hana ruhusa. Tumefahamiana vizuri hapo? Asiwe muasi, asiwe katika kuvunja sheria, iwe anaifuata sheria lakini ndo kalazimika. Wala adin, wala mvuka mipaka, asiwe anavuka mipaka. Sasa kama ndio isharuhusiwa kwa dharura hii kula nguruwe, he, atanikoma, niletee rosti kilo 2, mrosti vizuri, mkaange, niletee hapa kilo 2 na ugali. Kwa kuwa tena yeye karuhusiwa, basi anavuka nini? Anavuka mipaka, kama vile anafanya inda. Nimeruhusiwa kunywa damu, nipe lita nzima ya damu ya ng'ombe. Sasa yeye manake sasa anavuka nini? Anavuka mipaka. Iwe kama kweli umelazimika, basi utumie kwa kiwango kile kile ambacho umelazimika, kiasi cha kuokoa maisha, kiasi cha kupata matibabu, basi si zaidi ya hapo. Fa inna Allaha, basi hakika Mwenyezi Mungu ikiwa itatokea hivyo, ghafurur rahim, mwingi wa msamaha, mwenye huruma, kuonesha kuwa bado litakuwa kosa, lakini Mungu atalisamehe na atalifanyia huruma. Ndio maana akamalizia hivi akasema ghafurur rahim, mwingi wa msamaha, mwenye huruma, kuonesha kwamba sijafuta kosa hilo. Hilo kosa litabaki kuwa kosa, lakini mimi nitasamehe na kuhurumia kutokana na hayo mazingira basi. Sasa wengine wanafikiri manake yuko mmoja katika usuli akasema kwamba fanya usuli akasema inakuwa halali. Haviwi halali bwana. Haviwi? Kwa sababu kasema ghafurur rahim. Sasa kama ghafurur rahim manake nini? Kama ni halali tena atasamehe nini sasa? Vitabaki kwenye uharamu wake ule ule wa asili. Lakini wewe tu utakuwa umepata msamaha. Ni kama vile mfano wanafunzi wamechelewa darasani kuingia, lakini ilikuwa ni siku ya baridi baridi, na mmoja ana pumu, kavaa sweta kaja pale. Kwa nini umechelewa mwalimu? Mimi nina pumu, siwezi kutoka mapema, baridi, umande na basi wewe umesameheka, haingia. Lakini sio kwa maana ya kwamba ni halali kuchelewa darasani. Huyu kwa dharura yake kasamehewa. Kwa ile Ghafurur Rahim ndio inatuonesha wazi kwamba lile litabaki kwenye ukosa, ni kosa vile vile kama lilivyo, lakini Mungu atafanya msamaha na huruma kutokana na hayo mazingira. Sijui tumeelewana vizuri hapo? Ndio sawa sawa na mtu mmoja akapanda daladala siku hiyo. Haya. Nauli, anaangalia hivi, pochi nimeisahau bwana. Kondakta basi bwana, nenda. Siku ya pili kapanda tena. Na leo si pochi nimeisahau. Itakuwa sasa unatengeneza desturi wewe. Unajisahaulisha pochi siku zote ili upande bure. Tumeelewana? Na si binadamu ndo tulivyo, tukipewa fursa tunachonga mzinga. Mimi sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu, daladala nyingi za jitimai nikipanda, wengi wananiheshimu, na kwa wengine hata hawataki nilipe. Lakini mimi mara nyingi sana nang'ang'ania kulipa, kwa sababu naogopa kuzoea dezo. Utakuja kupanda siku moja daladala, kumbe yule ndo kwanza mpya na nini na nini, sema amesi shekhe bwana silipi. Shehe namna gani bwana, tupe pesa zetu wewe. Natoa bora irudishwe, lakini mimi nimeitoa. Sasa hizi ruksa ndo namna yake kuzitumia. Usibweteke katika ruksa. Ukibweteka katika ruksa maana yake umehalalisha. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema fa inna Allaha, basi hakika Mwenyezi Mungu ghafurur rahim, mwingi wa msamaha mwenye huruma, kwamba hapa sasa nitasamehe na nitahurumia kwa hizo idhtirar. Tumefahamiana?
Narudia aya hii alafu nitoe maelezo ya wanazuoni namna mbili. Innama harama alaikumul maitata, hakika si vinginevyo ameharamisha kwenu kilichokufa chenyewe, wadama na damu, wa lahma alkhinziri na nyama ya nguruwe, wama uhilla lighairi llahi bihi, na kilichochinjwa kwa madhumuni sio ya Mwenyezi Mungu, madhumuni ya shetani, madhumuni ya mzimu, madhumuni ya kitu kingine chochote. Faman ittara, atakayelazimika, atakayedhurika kama hajala, ghaira baghin, si muovu, hajavunja sheria, wala adin, wala mvuka mipaka, hajapitiliza katika hilo jambo, anakula kwa kiwango kile ambacho kitakuwa tu ni lazima afanye hivyo. Fa inna Allaha, basi hakika Mwenyezi Mungu ghafurur rahim, mwingi wa msamaha mwenye huruma, hilo atalisamehe na atalihurumia. Wanazuoni katika hii famanitura wanagawika katika makundi mawili, na mgawanyo huu umetokana na nini? Umetokana na kwamba kuitafsiri dharura. Dharura ni nini? Mpaka ambayo famanitura, atakayedharurika, huyu kadharurika, kwani msingi wa dharura ni nini? Wako waliosema kuwa iwe kama hajala atapoteza maisha, hakuna dharura isipokuwa kuokoa maisha mtu asife. Ikiwa hakula atakufa, hakuna kitu chengine, lazima ale, basi huyo ndo ataruhusiwa. Lakini ikiwa tu nitapata shida, nitapata vidonda vya tumbo, nitaumwa, nitafanyaje? Hiyo si dharura. Pata vidonda vya tumbo. Nitapata ulemavu, kuwa mlemavu. Nitapata upofu, kuwa kipofu. Usile. Ule wakati ambapo unajua nitakufa, kama sijala nitakufa, basi ndio famine tura. Wao wamechukulia mpaka kufikia ile hatua ya kwamba utapoteza roho yako, au umelazimishwa, umewekewa mtoto wa bunduki, kula nguruwe au tunakupiga risasi, na pengine mwenzako mmoja akakataa akapigwa risasi pa, ukamwone pale kishapiga tiktaka yuko chini. Sema mleteni bwana nguruwe, mleteni, nitampiga vizuri nipone. Kwa sababu hiyo sasa ndio famani dhutura. Hili kundi la kwanza. Kundi la pili linasema hapana, hayo yanayosemwa yote ni sawa ya kuokoa maisha, lakini na mengine vile vile yapo. Wao wanaongeza zaidi, wanasema hata ikiwa utapata usumbufu mkubwa, kwa mfano mnasafiri safari ndefu jangwani au wapi, kama bwana hapa tunakatisha jangwa hili au pori hili au bahari hii kwa siku tatu, na chakula chengine hatuna, hichi ndio cha mwisho, pana nguruwe tu hapa, uko mbele hatujui tutakubaliana na nini, wao ni baharia pengine au ni watu wa majangwani. Tukifika salama baada ya siku tatu kuna chakula, lakini tukichelewa tusiulizane, je, hapa ule usile, au uchukue akiba kidogo huko ndani, ukiona safari na kwenda ovyo upige. Wale wenye msimamo wa mwanzo wasema bado hujapoteza maisha, nenda usichukue wala usile. Au wengine wasema na hiyo nayo ni dharura vile vile, mpige ushibe, alafu utizame mbele kuna nini. Haya, mara baada ya nusu saa imetokea ndege, je, imekuchukueni, umefika mahala pana biriani na wewe ukushalipiga nguruwe, basi ndo ulikula kwa sababu ulidhani sana kwamba halitakuwa mbaya. Hawa ndio watu wa mtazamo wa pili, ambao bila shaka yote tukizungumza wasema hiyo misimamo laini laini. Maana kuna baadhi ya watu wanafikiri dini manake ni kuitia ugumu tu, kuitia ugumu tu, usitoe na zile fatwa ambazo zinaweka wepesi katika baadhi ya mambo. Kwa hivyo naye huyu vile vile anaruhusiwa. Au imekwenda akawa yeye hawezi kupona mpaka ale kitu hicho, basi huyo ataruhusiwa kula kwa kujitibu. Huu mtazamo wa pili, sio kufa, maradhi tu, kwamba hakuna dawa zaidi ya hiyo. Mimi amenikuta, nilikwenda kwa daktari mmoja, simtaji jina lake, si Muislamu, akanifanyia ukaguzi wa damu na vipimo chungu zima. Baadaye akanambia, wewe unatakiwa ule nguruwe, utapona haraka sana. Nikamwambia vizuri, katika dini yangu naweza kuruhusiwa kula nguruwe kwa ajili ya kuokoa maisha yangu au kutibu afya yangu, lakini nataka nikuulize, hakuna kitu kingine, ni nguruwe tu? Hilo tu naomba unijibu kitaalamu, Hakuna kitu chingine, ni nguruwe tu. Ikiwa hakuna kitu chingine naweza kufanya uamuzi, lakini kama kitu chingine kipo, hebu angalia. Akasema ngoja nitizame kwa Wachina. Na Wachina nao sijaangalia kwenye matibabu yao kwa magonjwa haya wanapendekeza nini. Ana kompyuta yake pale, laptop, akafungua, akapiga piga, akaangalia upande wa Wachina wanasema nini. Wachina wametusaidia. Wasema bwana, matibabu yake huyu alepweza, alechaza, alekaa, alekamba, vidudu vya baharini. Kabla unataka kunizonga bure yake. Na hivi vitoweo vyetu vya nyumbani ndio vyenyewe vimejaa tele. Nikawa nakula kamba kama sina akili nzuri. Hawa prawns tafuna kweli kweli. Kaa kamba chaza. Na imesaidia. Sasa wakati mwingine inakuwa zipo njia nyingine, sio ile tu moja. Sasa pakishakuwa na njia zaidi ya moja, utatazama ile ya uhalali wa asili. Usiende ukakimbilia ile ya uharamu mpaka iwe hakuna njia nyingine. Njia ndio hiyo hiyo moja tu. Pengine vile vitu unavyovitaka havipatikani pale, au pengine taaluma inaonyesha kuwa hakuna njia nyingine zaidi ya hiyo ya wewe kupona, hapo itakuwa. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa sababu bado vinabaki kuwa haramu vitu vile, lakini dharura itatumika kwa kiwango cha dharura itakapokuwa hakuna njia nyingine, na hapana budi ufanye hivyo kwa wakati na mazingira na taaluma jinsi inavyoonyesha. Tumefahamiana? Maana yake ni sawa sawa na kuambia bwana wewe ulemavi. Si unajua bwana zile habari za kwetu sisi watu wa kisiwa Panza huko na wapi, unajua kula mabunju. Unaweza ukala samaki anaitwa bunju, na yule bunju wana sumu wale wengine. Hasa ile nyongo ikikosewa tu kidogo na sumu. Na dawa yake ukishagundua hivyo, maana yake yule fastas anakata matumbo yote na katika ile sumu yake inakata kata matumbo. Na pona yake ile ni kwamba sumu ya bunju ikiingia ndani ya tumbo itokee huku ilikoingilia. Ikitokea kule kwengine kwa chini ndio basi umekwisha. Haina sumu ile. Lazima uitapike. Lakini ukitokea ukaitoa kwenye kinyesi umekufa. Na dawa ya haraka ni kula mavi. Dawa ya haraka ni kula mavi ili uweze kutapika. Hakuna kitu ambacho kinamtapisha binadamu kwa haraka kuliko kinyesi chake au cha mwenzake. Kwa hivyo kama kuna jamaa yako karibu anaweza kumwaga mzigo, muhimize. Eh bwana, wetia kwenye ndoo haraka nipone. Yako mengine ya kutapisha, ziko dawa hospitali za kutapisha, lakini mpaka ufikishwe huko, ukatapishwa huko hospitali lini? Sumu ishamaliza mambo yake. Jengine ni yale magome ya mti tunaita mavimavi. Kuna mti mavimavi, ukibambua hivi maneno yake ukitafuna unaweza kutapika. Yapo na vitu vyote vya kutapisha, lakini kitu cha kwanza ni hicho. Si upepo asije akatoa mashuzi, atoe hasa mzigo. Akupe upige, unapiga kama pudding, kama mkate. Basi hapo sasa ushapona. Nayo ni famanitura. So umelazimika. Umelazimika. Ukilazimika utafanya. Sasa hivi unaona kama ni uchafu, lakini ndugu yangu yakikukuta utapiga wala huji kunihadisia. Utasema rohoni mwako, alichosema shekhe kile kimenisaidia kweli kweli. Na wako watu wamewakuta. Wamewakuta wamo humu. Hawasimulii tu. Kwa hadithi yake itafurahisha sana. Tumefahamiana? Kwa hivyo mimi nakubaliana na ule mtazamo wa pili wa kwamba hapana, si kwa ajili ya kifo tu, hata kwa ajili ya kuokoa afya ya mtu, kupunguza athari za maradhi. Ikiwa hakuna njia, utakwenda kwenye njia hizi na itaruhusiwa. Haya, mbele anasema Mwenyezi Mungu, wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Hii nayo vile vile Abu Hanifa ameitumia sana katika ujenzi wa hoja yake. Inasema wala taqulu, wala msiseme, lima, kwa kile ambacho, tasifu alsinatukum, kinaelezewa na ndimi zenu, alkadhiba, kwa uongo. Msiseme tu kwa uongo, kwa kuelezea tu kwa ndimi zenu mnavyotaka nyie, hadha halalun wa hadha haramun, kusema hichi ni halali na hichi ni haramu. Suala la kusema halali na haramu si lako wewe, ni la mwenyewe Mwenyezi Mungu aliyeumba.
Sasa usikae tu mwenyewe ukasema kitu fulani ukipendi, mimi naona ile haramu. Unaona ile haramu kakupa nani mamlaka ya kuharamisha? Au umekipenda tunaona ile halali, kakupa nani mamlaka ya kuhalalisha? Wewe ndio ulioviumba. Wewe umeumbwa na unaendeshwa katika dunia hii kwa muongozo. Sasa wewe ushaambiwa bwana, ukitaka kuondoa chombo uanze na gia ya kwanza. Sasa mimi naona bora nianze ya tatu. Umeitengeneza wewe hiyo mashine mpaka uanze na gia ya tatu? Uanze na ile gia ya kwanza, kwa sababu yule aliyeitengeneza ndo kashapanga hivyo. Utaharibu kila kitu na chombo hakitokwenda. Sasa na hii dunia kaitengeneza Mwenyezi Mungu, na ndio alopanga. Tena wewe unatia vipi uharamu na uhalali kwa mawazo yako? Msingi wa uhalali na uharamu ni amri ya mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala taqulu, wala msiseme, mnakatazwa, lima, kwa kile ambacho tasifu alsinatukum, zinaelezea ndimi zenu, alkadhiba, uongo, hadha halalun wa hadha haramun, kuwa hichi ni halali na hichi ni haramu. Msiseme hivyo. Na hapa ndipo Abu Hanifa anaposema kuwa vingine vyote hivi tunavyoviona havifai, tuseme makuruhu tu, tusiseme haramu, kwa sababu haramu anauamua mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kama hakuna aya wala hadithi sahihi mutawatiri iliyoharamisha kitu, wewe usikite haramu. Kama ukitaki sema sikitaki, sikiwezi. Na hoja kubwa pia nyingine ni pale Mtume swalla salam alipoalikwa siku za mwanzo, alipoingia mji wa Madina, watu wenye viambo vikubwa vikubwa walikuwa wanamualika. Watu wenye viambo, sio Waswahili tushafahamiana viambo ni nini? Ni zile kaya kubwa kubwa, yani mtu na ukoo wake wanaishi hapo pamoja. Kwa hivyo kiambo hapo wanamualika. Akaalikwa kwenye kiambo kimoja yeye na baadhi ya masahaba, akenda akakuta kule kuna mikate na chuzi la kenge. Kenge huyu karostiwa vizuri, yuko pale. Watu wa Madina wanakula kenge, na mimi nishamla, mmemla kule kule. Kule kule. Hapa Zanzibar tuko kama vile Saudia. Watu wa Maka hawali kenge, watu wa Madina wanakula kenge. Na hapa almost takriban watu wa Pemba hawali kenge, na watu wa Unguja hasa kaskazini wanakula kenge. Kwa hivyo watu wa Madina ni kama watu wa kaskazini Unguja, na watu wa Maka ni kama watu wa Pemba. Na mimi bahati nzuri mama yangu ni kaskazini Unguja, baba yangu Pemba. Nikienda Pemba sili kenge, lakini nikienda kaskazini Unguja nakula kenge. Donge mahonda huko twenzetu. Peleka shusha mzigo Tena yule akibanikwa ndo mtamu zaidi. Mimi mla kubanika. Anawiva kwa mafuta yake mwenyewe Sasa likaletwa pale mikate na chuzi la kenge. Masahaba wanajiramba ndimi zao. Mtume sallallahu alayhi wasallam akakataa kula. Masahaba akasema, ya Rasulullah, haramu? Akasema, wanaotaka kula wale, mimi siwezi. Nipeni mikate, nipeni na tende, nitakula mkate na tende, basi inanitosha. Hiyo pigeni nyinyi. Wakajiramba jamaa wale, wakapiga chuzi lile la kenge, lakini yeye hakula. Kwa hivyo kwa tafsiri ya wanazuoni wengi wa Kiislamu sio haramu, lakini kuna yale mazoea, sababu yeye ni mtu wa Maka, mwana kindakindaka. Kwa hiyo hana mazoea ya kula, ana kile kinyaa cha malezi. Unajua kuna watu wa bara mpaka leo hawawezi kula pweza. Wengine wakimwona wanachagawa kabisa, wanapandisha madubana. Lakini sisi tutafanyaje? Tunakula. Zamani sisi Zanzibar hapa supu ya magozi hatuiwezi, tunaona nakula watu wa bara. Sasa hivi babu wangu Zanzibar inaliwa ngozi. Japata kuona kongoro sijui nini, peleka tu tumbo, peleka tu. Tunakula vitu vingi. Kwa hivyo ni mambo ya mazoea, lakini usiharamishe. Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba, wala msiseme kwa vile vinavyoelezewa na ndimi zenu kwa uongo, hadha halalun wa hadha haramun, kwa hii ni halali na haramu. Litaftaru ala Allahi alkadhiba, ili mumzulie Mwenyezi Mungu uongo. Msifanye, kwa sababu mwenye kuhalalisha na kuharamisha ni mwenyewe aliyeumba. Sasa ukisema hichi haramu kwa mtazamo wako, ina maana umemzulia Mwenyezi Mungu, na kikiwa cha haramu kasema hichi ni halali kwa mtazamo wako tu, itakuwa umemzulia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo anayesema halali au haramu, basi msiingie nyie kwenye kazi hiyo. Ndio maana katika hali hiyo mimi naona Abu Hanifa yuko vizuri, anasema vitu kama hatuvitaki au tunaviona havitufai, basi tunaweza tukatoa fatwa kusema hichi ni makuruhu kwako wewe mwenyewe tu.
Kama ndo una lazima kusema, mimi hata hiyo sisemi. Nikimkuta mtu anakula chatu wala simwambii makruh, mwambie unamweza, endelea mzee. Nimekutana na Wakorea wa kampuni moja ya Chiko, walikuwa wanatengeneza barabara Kigoma kutoka pale kutoka Mwandiga mpaka Kidahwe Manyovu. Kidahwe Manyovu wanatengeneza ile. Wanakula chatu jamaa hao. Hey, na pale palikuwa pana vichaka vichaka, chatu wote walipotea. Na huku mjini walikuja wakapiga kambi, sio imepewa sehemu gani kule Ujiji, wakaanza kuchukua mbwa koko. Piga mbwa kweli kweli. Sasa sisi kwetu mbwa bila shaka ana hukumu tofauti, lakini chatu ndio kuna mjadala. Wengine wanasema ni haramu, wengine wanasema makruhu, wengine wanasema halali. Kwa Abu Hanifa ni halali kula chatu, wala hakuna tatizo lolote. Ushakuweza kumtengeneza tu kama unavyomla bunju ukamtengeneza, na chatu naye umtengeneze basi. Kwa sababu aya ya kumharamisha chatu iko wapi? Hurimat alaykumul maitatu wadamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bihi wal chatu wal nyoka awamu. Afa. Chatu anaitwa afa. Hajakatazwa. Kuna ile hadithi inasema naha Rasul sallallahu alayhi wasallam an akli kulli dhinabin wa kulli dhi mikhlabin, kulli dhinabin min asibai wa kulli dhi mikhlab min at-tayri, kila mwenye meno ya ziada ya chonga na kila mwenye mdomo wa kupinda katika ndege wasiliwe. Iko hiyo hadithi, lakini Abu Hanifa anasema hadithi ile inaonyesha kwamba ni makuruhu, wala haionyeshi kwamba ni haramu, kwa sababu msingi wa haramu ni wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akasema hakika si vinginevyo, innama, maana yake nini? Hakuna kitu kingine, ni haya tu. Na iko nyingine mtakuja kuikuta, qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa, waambie sikuti katika wahi niliopewa mimi kilichokuwa haramu kwa mlaji isipokuwa hivi. Hata na unaongeza vipi wewe vya haramu? Uvitaki wewe viache, tuachie sisi wenyewe tuendelee na mambo yetu. Komba je aliwe. Kwa hivyo yeye anasema hata chui mtakula, simba mtakula, itakuwa makuruhu tu. Nyani ana hukumu nyingine sababu ya kufanana na binadamu. Ukishazoea kula nyani utamtamani ndugu yako siku moja umle. Litaftaru ala Allahi alkadhiba, ili mumzulie Mwenyezi Mungu uongo. Innal ladhina, hakika wale ambao yaftaruna ala Allahi alkadhiba, wanamzulia Mwenyezi Mungu uongo, la yuflihuna, hawatofanikiwa. Kwa hivyo msiingie huko kuharamisha kwa mawazo yenu tu na kuhalalisha pia kwa mawazo yenu tu. Iwe kuna muongozo wa uhalali na muongozo wa uharamu, vinginevyo itakuwa tatizo. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba, hakika wale wanamzulia Mwenyezi Mungu uongo, la yuflihuna, hawafanikiwi. Kwa hivyo pana maneno yamejirudia rudia hapo. Mataun qalilun, starehe chache tu hiyo. Walahum adhabun alimun, na ni yao adhabu yumizayo. Wale ambao wanajipa kazi ya Mwenyezi Mungu ya kuhalalisha vya haramu na kuharamisha vya halali, basi ni starehe ya muda mfupi tu hiyo. Wanaenjoy lakini kwa muda mfupi tu. Wanachokitaka wakihalalishe, wasichokitaka wakiharamishe, wanajipa mamlaka ya kiungu. Lakini hiyo ni mataun qalilun, ni starehe ndogo tu. Walahum adhabun alimun, na ni yao adhabu yumizayo. Haya maneno mengine anasema Abu Hanifa pia ndio yanatutisha sasa, kusema mataun qalilun walahum adhabun alimun. Unaona kazi? Alafu wewe sasa utakwenda kujiingiza tu kaharamishe mambo vipi? Utakuwa na adhabu yumizayo kwa sababu umejipa kazi ya Mungu. Usifanye kazi ya Mungu, mwache mwenyewe. Yeye ndo aloumba na yeye ndo mwenye kujua kipi halali na kipi haramu kwetu kwa maslahi yetu sisi. Kwa hivyo kama ukitaki, kataza, kemea. Unaweza ukafanya hivyo. Zinaweza kuingia pipi tu hapa, peremende zikawa hazina faida kwa watu, ukazikemea. Lakini usiseme haramu peremende hizo, wallahi haramu. Shekhe, wewe sema tu zina madhara. Hata ile ya kusema sigara haramu nayo ndio inaingia mjadala wake hapo. Si wako wanazoona wanasema sigara haramu, tena wakubwa wakubwa. Na wako wanasema sigara ni makruhu. Ama kiafya wamekubaliana wote kwamba sigara ina madhara. Wote wamekubaliana na madaktari wote kwamba sigara ina madhara, haina shaka. Sasa kama kitu kina madhara tena unakwenda kukitetea kwa ajili gani? Ndio siku moja mkuta mtu mmoja anasema sigara si haramu. Mwanachuoni anapiga kelele, akamwambia bwana we, hakuna haja ya kukaa ukatetea sigara. Uislamu unafaidika nini katika kutetea sigara? Ukae wewe unasema tu, unazungumza tu mpato sigara sio haramu. Waambie tu jamani, msende mno.
Pigeni marufuku, katazeni, kuweni kama hawa watu wa afya wanaposema ina madhara. Na kweli mtu akitakiwa kupandishwa daraja katika dini atizamwe, hata hayo nayo yaangaliwe. Hilo hatukatai, ni jambo zuri. Lakini kuamua tu kwamba ni haramu moja kwa moja, sigara ni bangi. Hii. Shekhe, wewe unaijua bangi ilivyo? Waulize kina Alidanda watoto mjini ndio unajua bangi bana. Hata akioneshwa bangi anaweza kufikiri majani ya chai. Wala haijui. Alafu anasema sigara ni bangi. Hapana. Sigara si bangi. Sigara ni kitu kingine na bangi ni kitu kingine. Lakini hakuna maslahi katika dini ya Kiislamu kukaa ukatetea sigara. Hilo liko wazi. Wengine mpaka soda wamefika mahala wanaziharamisha. Misoda haramu hii. Hii. Pedu haramu, ilitoka fatwa pedu haramu hapa. Sijui imefia wapi. Imekufa ile fatwa. Watu walikuwa wanapiga kampeni mpaka misikitini. Pedu haramu, pedu. Sasa hivi kuna pedu samaki. Haya, twendeni. Wa ala alladhina hadu, na juu ya wale waliodai kuokoka, Mayahudi ndio hadu wenyewe wamesema sisi tumeongoza watu, tumeokoka, tunaongoza watu, sisi ndio videdea, tumesimama mbele, watu wote watufuate sisi. Na ndio maana dini ya Kiyahudi inakuwa mbaya kwa sababu msingi wake wa kwanza ni ubaguzi, kuwa wao peke wako sawa sawa na kila mtu awe chini yao. Basi wa ala alladhina hadu, na kwa wale ambao walidai kuongoka, haramna, tumeharamisha, ma qasasna alaika, yale tuliyoyasimulia kwako. Kwenye aya nyingine kule wao waliharamishiwa vitu vingi zaidi Mayahudi kutokana na ule uovu wao. Mwenyezi Mungu aliwakataza kula venye ukwato, venye nini, kila vitu vingi akawakataza. Walikuwa na orodha kubwa ya vitu vya haramu. Na hata sasa hivi ukirudi kwenye Taurati iliyopo duniani inataja vitu vingi sana vya haramu mpaka utachoka mwenyewe. Na kila kisichokuwa na mapezi na magamba cha baharini usile. Kisichokuwa na mapezi na magamba lazima iwe kuna mapezi na magamba, si mapenzi, mapezi na magamba. Kwa hivyo hata tasi asiliwe, nguru asiliwe, pweza asiliwe, ngisi asiliwe. Mimi dini hiyo ngekuwa nishahama siku nyingi. Siwezi kupata dini inayoharamisha vitu vyote hivyo. Too much. Sasa Mwenyezi Mungu aliwakataza vitu vingi sana kula wale. Ma qasasna alayka, yale ambayo tumekusimulia, min qablu, hapo mwanzo. Wama dhalamnahum, na hatukuwa dhulumu kwa kuwafanyia hivyo, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini walikuwa wao wenyewe wanajidhulumu, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanatia ugumu katika kila wanachopewa, wanaweka masharti magumu katika kila wanachoambiwa. Na mfano wao mkubwa ni ile Suratul Baqara. Nabii Musa alipoambia inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mchinje ng'ombe. Wangekwenda wakatafuta ng'ombe wakachinja, wangekuwa shamaliza kazi. Wakauliza mahia malaunuha maswala mengi, kwa sababu jambo hawalitaki. Kwa hivyo walikuwa ni watu wakorofi. Ule ukorofi sasa unawapeleka mahala sheria zinawabana. Thumma, kisha, inna rabbaka, hakika Mola wako, lilladhina amilu sua, kwa wale waliotenda ubaya, bijahalatin, kwa ujinga, hawajui. Wako watu ambao wanafanya jambo la makosa bila kufanyaje ya kujua, elimu haijawafikia, malezi hawajalelewa vizuri, wanafanya makosa mengi sana. Ukitaka kujua, tizama mifano ya watu tu. Mara nyingi mtu ambaye hakulelewa vizuri anakuwa hakataziki, hajui kama kuna mkubwa wa kunambia we hilo usifanye.